Msikilizaji, ni jioni njema Jumanne ambayo Mungu ametupa tukaweze kumfurahia Mungu, na najua hivi sasa unapumzika ukisikiliza redio popote ulipo, kwa gari lako, nyumbani kwako, popote unaposikiliza, tukaweze kubarikiwa pamoja. Na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako, uweza na nguvu ni kwako. Asante Bwana kwa kuwa u pamoja nasi na unasema nasi jioni ya leo na unabadilisha maisha yetu. Baada ya kusema nasi hatutakuwa vile tulivyo. Achilia ile nguvu ya kusikia na kuelewa na kutenda. Unaweza Bwana na unatenda. Ujumbe wetu ni kwamba tumtii Mungu. Tusipomtii Mungu ni kuangamia, tutaangamia. Isaia 1 kuanzia mstari wa 18, maandiko yameandikwa hivi: haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Tusome tena Isaia 41 mstari wa kwanza, alafu tutaruka mpaka 21. Nyamazeni mbele zangu, enyi visiwa na mataifa, wajipatie nguvu na waje karibu, wakanene na kukaribiana pamoja kwa hukumu. Mstari wa 21, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Isaia 43 mstari wa 25. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili ya mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako yote, upate kupewa haki yako. Baba yako wa kwanza alifanya dhambi, na wakalimani wako wameniasi. Jina la Bwana libarikiwe. Twende kitabu cha Mika 6 mstari wa 7. Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Twende kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 7 mstari wa 14. Nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe, wanijua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele kiti cha enzi cha Mungu, nao anamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Jina la Bwana libarikiwe. Msikilizaji popote ulipo na unaendelea kunisikiliza, na mshukuru Mungu kwa sababu tuko pamoja na Bwana ameendelea kutenda mema, Bwana ameendelea kutawala na Bwana ameendelea kujidhihirisha. Ni kwamba niseme neno kidogo wiki hii, hakikisha umesaidia mtu. Wewe usiseme huna chochote, lakini fikia mtu ambaye aliye na shida ukamsaidie kwa uwezo wako ule Mungu atakupa. Kama una chochote, msaidie kwa chakula, kwa nguo na yale Mungu atakuwezea. Na ukisema huna kabisa, basi sambaza ujumbe wa Yesu Kristo, kwa sababu ujumbe huu hauwezi kushinda isipokuwa wakati umefanya kwa matendo. Maneno ya Mungu ni kweli na amina. Umesikia tumesoma kwa Isaia 1 mstari wa 18, ni kwamba ni sisi tukaweze kukubali, tukakubali kutii. Wakati tumetii na tukasikia jambo lile Mungu atatenda, atatuongeza siku na atatubariki Ndipo fikia mtu aliye na shida, kwa sababu katika utiifu huo utafungua milango ya maisha yako. Jioni ya leo niko na furaha kwa sababu uko na ujumbe ambao utafikishia jirani yako, hata kama si wa dini yako, hata kama si wa kabila lako, mufikie na ujumbe huo. Na ni kwamba kama ungetaka kujua kwa nini ufanye hivyo, ni kwamba wakati unatenda hivyo ni Mungu mwenyewe, imeandikwa kwa kitabu cha Mathayo. Mungu mwenyewe ndiye utakuwa unamtendea. Mungu anatamani wakati tuko na ujumbe wake tukaufikishie jirani. Kwa hivyo hakikisha umesaidiana na mtu katika ujumbe huo, mpe neno la Mungu. Kama huna chochote, mpe ushuhuda vile Mungu amekushindia. Najua tuko katika hali ngumu zaidi ulimwenguni ambaye hatujakuwa nayo, na tukitaja korona tunajua tumetaja mauti, lakini wale wanaomtumainia Bwana hakika tutapona. Ndipo jioni ya leo niko na furaha ya kukuletea ujumbe. Wewe utakapotii neno la Mungu na utakaposimama na mtu aliye na shida, jambo lile Bwana atafanya ni kwamba atakubariki na zaidi. Bwana atakuongeza, Bwana atakufungulia njia, na ako tayari na ako hapo, na yeye ni msaada wa karibu. Tumesoma maandiko ni kwamba wakati unaendelea kujifungua kwa Mungu, jambo lile Bwana atatenda ni kwamba naye atahakikisha ameingilia mambo yako, atahakikisha ameachilia msaada wako, atahakikisha amekuonekania. Tusome Zaburi 51 mstari wa 7 na wa 8. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Ustiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Haleluya! Yaani, wakati tumemkaribia Mungu, haijalishi makosa tuliyotenda ni makosa gani, lakini hivyo ndivyo anavyotueleza kwa neno lake ya kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama theluji, yeye anasafisha, zinakuwa safi, zinakuwa safi na tena safi kabisa kabisa. Na ukisoma kwa hii Zaburi 51, Daudi ananyenyekea, Bwana nioshe, Bwana nisafishe, unisafishe kwa hisopo yako. Yaani Mungu atakuosha kwa uwezo wake ambao hakuna mtu anaweza kukusafisha. Na tukisoma kwa kitabu cha Ufunuo, na ni kwamba anatusafisha kupitia kwa damu yake. Ile damu inayotusafisha ni kwamba anatusafisha kwa hiyo damu yake, na tunakuwa safi kabisa kabisa. Na kutangazia jioni ya leo, Mungu ako na uwezo wa kusafisha. Anasafisha, anatakasa, anafungua, anaondoa mpaka hawezi kukumbuka. Unakumbuka tumesoma kwa Isaia 43, na wakati tulipokuwa tukisoma, Mungu anasema hatakumbuka, hawezi kukumbuka yale uliyofanya. Yeye akimaliza kukusafisha hatakumbuka kabisa, bali anaanzana na wewe mahali umeanza. Wewe msikilizaji, mahali unaponisikiliza jioni ya leo, na kutia moyo ukaanzane na Mungu. Anzana na Mungu ili ukaweze kushinda vita vya ulimwengu hii. Kwa kitabu cha Ufunuo ni kwamba kulikuwa na dhiki katika dunia, kuna dhiki, kuna tabu katika ulimwengu, lakini Mungu ndio rafiki yetu, ndio jirani yetu, ndio msaada wetu, ndio kimbilio letu, ndio ako na uwezo wa kutuosha na hata mpaka mioyo yetu ikaweze kupata amani. Wewe kuwa mmoja wa kubadilisha moyo wako na ukaweze kuungana na imani hii ya Yesu Kristo, na Mungu akaweze kukusafisha, Mungu akaweze kukuondolea kila ukumbusho, ukaweze kuondoka ukumbusho wa mambo mabaya uliyofanya. Kila wakati ukikumbuka unakosa amani. Nataka nikuambie jioni ya leo, Mungu anatuhimiza, anasema Ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu, nyekundu kabisa kama damu, Bwana anasafisha kama theluji. Umetafuta mtu akupa furaha, umetafuta mambo ya kupa furaha, lakini imekuwa ni vigumu. Hii furaha haipatikani kwa sababu kila wakati adui anakukumbusha ule uovu, anakukumbusha yale yametendeka, anakukumbusha vile umefanya bidii lakini umepoteza. Na kutangazia jioni ya leo, wewe si mtu wa kupoteza tena, maanake utakapotenda, utakapogeuka na kumgeukia Mungu na kumwambia ndio, nisafishe Mungu kwa damu ya mwana kondoo, atakusafisha na atakuweka huru, atakutengeneza na utaona maajabu, utaona nguvu mpya, utaona uwezo mpya, utaona mamlaka mapya. Hakika utaona mambo ambayo ungeweza. Hakika nira yake ni rahisi, yale uwezi wala ni kumpelekea. Tunampelekea kwa njia gani? Tunampelekea kwa njia ya kumwomba, ya kumwambia Bwana, najua mimi ni kiumbe siwezi, lakini nimekuja kwako, nimekubebesha mizigo yangu, unisaidie. Mungu ako tayari kutenda hayo, ako tayari kukutendea, ako tayari kukukumbuka, ako tayari kufuta yote. Baada ya ujumbe huu, tembelea mtu, mtie moyo kwa neno la Mungu. Na wakati unajisikia uwezi, chukua ile unga yako imebaki kidogo, ukagawane kidogo, ukagawanyie jirani yako, usimchekelee. Na mtu ambaye hajaokoka mahali alipo, wewe sema hivi nyuma yangu, Bwana Yesu, nakuhitaji, unisamehe dhambi zangu, futa majina yangu kwa kitabu cha wenye dhambi na ukaandike majina yangu upya kwa kitabu cha uzima. Asante kwa wokovu, asante kwa ushindi. Makanisa yamefunguliwa. Wewe angalia kanisa ambalo liko na uwezo wa Roho Mtakatifu na ukaendelee kujengwa kwa ajili ya Bwana. Bwana anatawala na Bwana anatenda mema. Hivi sasa na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako. Uweza na nguvu ni kwako, e Bwana. Unatawala na unatenda mema. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe huu wa kutii neno lako. E Bwana, ijapokuwa Bwana ni nini kilitendeka, umeahidi kusafisha kwa damu ya mwana kondoo, hiyo damu iliyomwagika msalabani, na ukasema imekwisha. Hiyo damu nyunyiza kwa kila msikilizaji anayenisikia sasa, na nguvu zako zikaweze kutamalaki. Bwana, aliye mgonjwa mguse na nguvu za uponyaji sasa, aliye mdhaifu mtie nguvu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, magonjwa yasiyowezekana ya korona yanapona kwa jina la Yesu, yanapona kwa jina la Yesu, yanapona kwa jina la Yesu. Ukimwi unapona kwa jina la Yesu. TB inapona kwa jina la Yesu. Yesu, presha, sukari katika jina la Yesu Kristo tunakemea uvimbe katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea ngome za kansa katika jina la Yesu, ngome za magonjwa ya kichawi toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka mara moja. Bwana Yesu, weza na nguvu ni kwako, mamlaka ni kwako, na umesikia. Ukitaka kutuma ushuhuda wako, ujumbe wako, msaada wako, ili program ikaweze kuendelea, tumia nambari ya simu hii 0705751439. Bwana atubariki mpaka Jumanne ijayo. Nitashukuru Mungu wakati utakapowasiliana nasi, tujue unaendeleaje na unatupata vipi. We bless you in Jesus name we pray and we believe.